Transfer pesa kutoka kwa bank any amount kwenda kwa PayPal account.
Okay, hello guys. By the way, kuna story fulani inaweza fanyika hapa duniani mpaka ushangae. Unacheki kama hawa the billionaire, unaona Monica?
Mhm.
Like unapata hao maboy walikuwa mabilionea. Like hiyo kitu imenishangaza sana kwa hiyo story imetrend sana kwenye mitandao za kijamii, unaona?
Ehe. Ehe.
So nimepata huyu boy by the way anaitwa Akoko the billionaire, Akoko billionaire by the way. Ni kijana mdogo. Lakini unacheki huyu boy alikuwa billionaire, lakini kazi yenye anafanya hafanyi job.
Afanye job?
Hawafanyi job but unapata like wamekuwa billionaire, wananunua magari kalikali. Unaona huyu boy akienda club, unapata anaenda anapea madem pesa, huyu boy anapatia madem pesa like paka unapata pale mbele demu anashika posta yake anaitwa Akoko billionaire, unaona, na ni boy mdogo sana anapeana do.
Mm. Mm. Ehe.
Lakini sasa mimi nimeshangaa sana, ni kijana mdogo sana, kijana mdogo sana, unaona.
Na anakaa kijana mdogo kweli?
So ikakuwa like wako na jeshi yao pale hivyo, like wakakuwa ni maboy wenye wako na group, unaona.
Ehe.
So wana make group pale hivyo, wako na group yao kubwa. So hii group yao unapata like wanafanya ile mambo za wash wash, unaona.
Mhm.
So unapata wana transfer pesa kwa ma account, so unapata hivyo.
Eh.
So mi kitu ilinishangaza sana ni kuona paka Citizen wanatangaza tu boy wamepass.
Eh. Wamepass?
Yeah, kuna mmoja wamepatikana wamepass, so kila mtu anaonekana amekufa. Walikuwa vijana wanne. So nikashangaa kila boy anakufa tu, unaona, anakufa.
Wa. Wa.
Mi nashindwa kwani ni kwa nini huyu boy anakufa? Na magari wanaendesha ni kali kali, kuna Mercedes, magari kali kali, na ni kijana mdogo ma KDQ, So hiyo kitu ikanishangaza zaidi, yani nilikaa hivi nikashindwa, by the way, world inaelekea wapi?
Wa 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 cheki hiyo gari. Wa.
Like unapata hao vijana waliishi hiyo life,
Eh, walipenda raha sana eh?
walipenda, yani kuna venye like okay, mi kwangu side yangu nitasema like hao maboy like hawakufikiria watafanyia nini hizi pesa, unaona.
Mm. Mhm. Oh, okay.
So wakakuwa like hizi pesa wana waste kwa klabu, akienda ni kwa klabu, akienda wapi ni raha, yani pesa ya raha, like wanabuy zile gari kubwa kubwa, gari zenye yani za pesa, unaona paka Mercedes.
Mm. Eh. Badala wajiendeleza eh?
Wajiendeleshe, badala wajiendeleshe wanabuy ma Audi, magari kalikali za nguvu, unaona. So hao maboy wakakuwa wanabuy zile magari kalikali nini raha bure, lakini baadaye wengine wakakuja wakageukia, unaona.
Eh. Mhm. Eh.
So wale mabig fish, unaona, wale mabig fish wakawageukia, wakaona hawa vijana huenda watatuharibia mipango zetu, na ndio kwa maana unapata wakaamua kuwamaliza one by one.
Mm. Eh.
So wakakuwa wanamaliza, wanashika huyu wanaua, wanashika huyu wana nini. So unapata hizo ndio stories zimetrend pale kwa mitandao za kijamii. So mimi bedhe nikakaa sana nikawaza, ai, mbona hawa maboy wanafanyiwa hivyo?
Eh, inashtua.
Yeah, yani like mi ndani yangu inanifeel like ina feel ai, na ni vijana wadogo bedhe, unapata 21 years,
Inashtua sana bwana. 21 years?
21 years boy, 21 years boy ako na Mercedes ile kubwa, ametoa wapi pesa ya kununua?
Eh.
Unaona kijana anaimba tu kwa gari akitembea. Mniambie 21 years kweli, kusema kweli uboy 21 years surely pesa ya kubuy Audi, Mercedes, pesa anatoa wapi?
Wewe wewe.
Na si ati ni mali, alafu isitoshe ni billionaire.
Anajiita bilionea hadi.
Billionaire, yeah, because ako na do.
Mm.
So hizo stories zimetrend sana pale hivyo kwenye mitandao za kijamii. Baada tu yangu ya kutembea na kuweza kuona pale hivyo hiyo story kila mahali imeweza kutembea tembea, watu wanashughulika sana, watu wana yani kuna
Eh, lakini inapiga roho sana eh?
napiga roho.
Eh.
So hiyo story imenishangaza sana paka nikakuwa paka siyuko sawa by the way, yani nika feel like vijana like wanaangamia, unaona, wengi huwezi eleza.
Nashtua. Eh, vijana ni kama hata huwezi eleza venye kunaenda.
So vijana wanaenda hivyo. So kama kawaida, msahau hivyo ni Presenter Brand tuliza nani huyo?
Monica Judah.
Monica Judah mwenyewe hapo hivyo, tuko kwenye mitambo za Liz FM. Na kwambia hivyo kwenye Liz FM tuendelee kufuatilia story za huyu jamaa. Hawa vijana the billionaire, like hawa vijana wanaishi maisha magumu. Sasa unaona baadaye wameweza kufariki. So wameacha familia yao. Hakuna mtu yote ambaye anawashughulikia.
Na wameoa.
Hakuna mtu yote, hawajaoa, ni raha tu, klabu pale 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 na pale, unaona?
Eh,
So hiyo ni huzuni, hiyo ni huzuni, hiyo ni huzuni kabisa.
huzuni kabisa.